Yes, ikiwa leo ni Septemba 29 mwaka 2019, taarifa tulionayo ni kwamba mtalii Justin Kyllo mwenye umri wa miaka 51 ambaye ni raia wa Canada amefariki baada ya parachuti aliyokuwa akitumia kuruka angani kutoka katika kilele cha mlima Kilimanjaro nchini Tanzania kugoma kufunguka. Kamishna msaidizi mwandamizi wa hifadhi ya taifa TANAPA Pascal Shelutete amethibitisha kifo cha mtalii huyo siku ya jana na kueleza kuwa kimetokea katika kituo cha Stella Point kilichopo katika mlima huo. Imeeleza kuwa mtalii huyo alifika Septemba 20 mwaka huu kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro, lakini siku ya jana asubuhi alitumia parachuti kwa ajili ya kuruka angani ili kushuka chini ya mlima, lakini parachuti hiyo iligoma kufunguka na kusababisha kifo chake. Endelea kukaa karibu na Global TV ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuletea. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.